Numbers ni nini na Kiswahili? Numbers ni
Numbers ni Hesabu.
hesabu.
Arĩa marahũthĩra rĩa Gĩkũyũ ya Ngai. Ndari 33 mũraini wa 52. Nitasoma kwa Kiswahili. Ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka.
Okay.
25, 53. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki.
Na Mungu abariki neno lake.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amina.
Ambia mwenzako aseme amen.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba huyu ni Mungu akaambia watu ya kwamba mnapoingia katika nchi ambayo ni ya Kanani kuna masharti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesikia mchungaji akisema usiku mbili hawakulala. Ni kwa sababu katika eneo kuna stronghold ambazo huwa zinatawala katika eneo hilo. Bwana Yesu na asifiwe sana. And that is why maandiko ya Mungu inasema ya kwamba mtaweza kuwafukuza na kuharibu sanamu zote. Si mtu aseme amina.
Amen.
Mchungaji wa Mungu, siku ya leo tumekuja ndiposa tukaweze kuondoa sanamu zote katika eneo hili. Si mtu aseme amina.
Amen.
Kuna mtu ambaye wana katika eneo moja na mambo yake inafika mwisho. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja ndiposa tukaweze kuondoa sanamu zote, miungu yoyote ambayo yuko katika eneo hili, ni kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Si mtu aseme amina.
Amen.
Nasema ya kwamba mtaweza kuchukua nchi hii, tutaweza kuchukua ardhi hii na kusema ya kwamba kutoka siku ya leo hii ardhi imekuwa ni ya baraka. Si mtu aseme amina. Inaweza kuwa yule ambaye aliyekuwa hapa aliyeweza kuuzia mtumishi wa Bwana alikuwa na mambo yake ambayo siyo mema, lakini kutoka siku ya leo wingu la Bwana na ukuu wa Bwana utakuwa juu ya ardhi hii.
Amen.
Si mtu aseme amina. Praise be the name of the Lord.
Amen.
And that is why ni vyema unaponunua pahali ita mtumishi wa Bwana.
Amen.
Si mtu aseme amina. Wengi wanasemanga ya kwamba kateni ilipasuka, pasia ilipasuka.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Jameni, jameni, tukaweze kujua ya kwamba kuna watu ambao Bwana ameweza kuwapatia kibali hiyo. Si mtu aseme amina. Huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ako na mafuta, lakini akajua ya kwamba lazima nikaweze kukuitana ndiposa hii ardhi ikaweze kunenewa baraka.
Amen.
Si mtu aseme amina. Praise be the name of the Lord. Ukifungua kazi, enda katika mtumishi mwambie na nena mema juu ya hiyo biashara. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo siku ya leo mambo sio mengi.
Amen.
Mambo sio mengi, ni kunenea huu mchanga na kuambia Bwana. Isaia akasema, kitabu Isaia ni 32 verse 18. Tusikie venye maandiko ya Mungu inasema, ndipo tukaweze kutoa dhabihu hili. Isaia ni 32
Maandiko ni katika kitabu cha Isaya 33 32 mstari wa 18.
na 2 mstari wa 18.
Gĩkũyũ nĩ ibuku rĩa Isaia, book of Isaiah. Na watu wangu watakaa katika kao la amani
Na watu wangu watakaa katika makao ambayo iko na amani.
na katika maskani zilizo salama.
Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kutoka siku ya leo mtumishi wa Bwana akiwa hapa kutakuwa na amani ya Bwana. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliweza kujenga nyumba, na alipojenga nyumba hiyo usiku alikuwa akiona mashetani zikikuja, mapepo zikimsumbua. Bwana Yesu na asifiwe sana. Naye huyo alipoenda akaita mtumishi fulani, si mtu aseme amina.
Amen.
Mambo ambayo aliyoweza kukufanyiwa ni mambo ambayo ni ya kiuchawi, si mtu aseme amina.
Amen.
Na alipotendewa mambo kama hiyo, aliambiwa tafuta hii, tafuta hii, tafuta hii, alafu niite nikuje, ni kwa sababu ya dhabihu hilo. Si mtu aseme amina.
Amen.
Jameni, dhabihu kama hii ambayo ni ya nyumba, unapoitishwa maziwa, unapoitishwa chumvi, Unapoitishwa hii mambo ingine ambapo alafu ikuje imixiwe, si mtu aseme amina.
Amen.
Alafu huyo mwanamke alipofanya hivyo, alipoingia katika nyumba, mambo ambayo alifanywa ilikuwa ni mambo haina heshima. Si mtu aseme amina. Ni hesabu mwanamke kama ule mke wa mchungaji tukimwambia atoe nguo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ati Mungu amesema hiyo mapepo inakuja ni kwa sababu lazima tushike vibuyu za mtoto zioshwe na hiyo mafuta na maziwa na hizo vitu. Si mtu aseme amina. Unajua usiku huo zilikuja mara saba hizo pepo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hivyo pia na wewe nasema ya kwamba unapotafuta mchungaji ukaweze kutafuta mchungaji wa Mungu. Juu kuna wachungaji ambao si wa Bwana. Si mtu aseme amina. Tafuta mchungaji wa Mungu, yule ambaye ako na roho kama ya Bwana. Si mtu aseme amina.
Amen.
Yule ambaye hana wivu. Kuna mtu unaweza wita akubarikie awache laana. Si mtu aseme amina. Tafuta mtumishi wa Bwana. Na jameni tu, kila mtu ako na mtumishi wake. Hapana, angalia hao wakubwa. Huyo ambaye ako na majina makubwa, Mungu aliona ni vyema akupatie mtumishi ambaye uko na yeye. Si mtu aseme amina. Heshimu huyo mtumishi na ujue ya kwamba utakapomheshimu nawe baraka kama hii itaweza kuja katika nyumba yako.
Amen.
Si mtu aseme amina. Kwa hivyo ninafurahi siku ya leo ni kwa sababu ya mtumishi wa Bwana alijenga nyumba mbele yangu.
Amen.
Si mtu aseme amina.
Amen.
Lakini Mungu akakubali siku ya leo ikaweze kufika. Nakumbuka wakati huo ambapo tulikuwa tumeenda katika mchungaji Mary, wakati ambapo alijenga nyumba yake na wakati wa kuibariki, mchungaji alikuja na zawadi yake na dirisha akiwa ameishika hivi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Akaniambia hii nataka nikaweze kuipanda katika nyumba ya mtumishi wa Bwana. Si mtu aseme amina.
Amen.
Tuwe watu ambao hatuna wivu. Jameni, wacha kuwa na wivu. Hiyo pesa ambayo umesema utaweza kutuma, wacha kuwa na wivu ya kusema hey, huyu archbishop alikuwa ameambiwa na mchungaji akisimama aseme hivyo. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mjue ya kwamba Mungu ako hapa. Maana kama Mungu angekuwa hapa, hiyo sauti ya Bwana ingeshuka. Si mtu aseme amina.
Amen.
Kwa hivyo mjue Mungu hako hapa. Na kwa sababu hii makao ni ya mtumishi wa Bwana, mimi najua ya kwamba mambo makubwa yataenda kutendeka, maana Mungu ako na nguvu. Si mtu aseme amina.
Amen.
Na Isaia akasema ya kwamba watu wangu watakaa nyumba ambazo ziko na amani. Hii nyumba itakuwa ni ya amani.
Amen.
Wakikaa na familia yake kutakuwa na amani.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Mambo ambazo huja na kuingia katika nyumba za watu haitaingia katika nyumba hii. Si mtu aseme amina.
Amina. Amen.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Katika heri ya hii mtumishi wa Bwana atakuwa na amani. Akitembea katika eneo hili kutakuwa na amani ya Bwana. Si mtu aseme amina.
Amen. Amen.
Aseme ya kwamba maskani yatakuwa na salama.
Zilizo salama.
Si mtu aseme amina.
Amen.
Utulivu wa Bwana utakuwa katika nyumba hii, katika maskani ya mtumishi wa Bwana.
Amen.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Mambo yote ambayo inatafanya amani ya Bwana itoka katika nyumba hii siku ya leo tunaenda kuikemea katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu ni yeye mfalme wa amani. Kwa hivyo kama kuna ibilisi yoyote na ikaweze kusikia sauti yangu ya kwamba nyumba hii kuna amani ya Bwana, maskani hii kuna amani ya Bwana.
Amen.
Praise be the name of the Lord. Mtumishi wa Bwana akisikia kesho aweke pale kuku, kutakuwa na amani, hazitaweza kukufa. Si mtu aseme amina. Macho mabaya ikikuja hapa ikaweze kumulika nyumba hii, hiyo laana itaweza kushika nyumba hii. Si mtu aseme amina.
Amina.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu ya mambo hayo, nataka tukaweze kuomba, kwa sababu naona masaa imeenda sana. Si mtu aseme amina. Na Bwana ataenda kutubariki. Niko tayari?